Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Haiwezekani sehemu nyingine. Sasa niseme tu, neema hii tusiache. Neema hii tusiache. Umoja wetu ndio ushindi wetu. Sisi tutapita. Kunambi ataondoka. It might be very soon. It might be very soon nitaondoka. Sisemi leo, kesho au lini. Alioniteua ndio anajua nitaondoka lini. Lakini mimi tunafanya haya ili wenzetu watakao kuja waseme hao waliotangulia walifanya jambo. Bahati mbaya zaidi ninaweza kuondoka toka kifo. Si ndio? Sio kutumbuliwa tu.
Toba ya Bilali hapana.
Sasa nataka kusema nini ndugu zangu? Duniani sio mahala petu. Tunapita. Leo hii kama tukubaliana kujenga viti hivi tusingekaa kwenye viti hivi. Na I'm telling you waheshimiwa madiwani. Tumekuwa tunajadili kukarabati ukumbi huu, tulikuwa na dissenting opinion mbalimbali. Lakini tulikubaliana leo tunakaa kwenye viti vizuri. Tungeendelea kukaa kwenye lile gofu, afu juu singboard inaning'inia hivi. Alafu tunajiita jiji la Dodoma. Basi sisi lazima tuchukue hatua. Kwa hiyo hamna jambo linalofanikiwa bila maamuzi magumu. Bila maamuzi magumu, isipokuwa nafsi yako ishuhudie. Je, unaamua kwa maslahi yako? Ukiona nafsi yako inasema unafanya kwa niaba yako, acha. Acha, mbele ita backfire. Halina baraka za Mungu. Ukiona mioyoni mwetu tujiulize, nafsi yako inasema wewe mkurugenzi wa jiji unasema unataka investment company. Hivi hii unataka wewe mwenyewe au unataka kwa ajili ya watu wa Dodoma? Ndio nimesema hapa mimi nitapita, Mheshimiwa diwani tutapita, Mheshimiwa mstahiki meya utapita, lakini kinachofanyika na sisi management yote wa kwa idara tutapita. Sisi hatuko milele hapa. Tumekuwa tukiambiwa kila siku kazi hizi ni temporary, lakini tukumbukwe kwa matendo yetu mema. Waheshimiwa madiwani, niwaambie, fanya jambo moja kwenye kata yako. Sema hivi, mimi wananchi wakinikataa, atakayekuja hapa asivae viatu vyangu. Kila mmoja ana spirit hiyo kwamba mimi mwenyewe nasema Kunambi, nikitoka hapa atakayekuja hapa hawezi kuvaa viatu vyangu. Kwa nini? Ninafanya kazi kwa kujituma usiku na mchana. Kila mmoja wetu akiwa na hiyo spirit tunafanikiwa Watanzania. Ndio ukweli. Yaani fanya kazi. Mzee Mwanyemba, mzee wangu hata kama anakwenda kustaafu, akija kijana wa mtu yote pale, watu na bora alikuwa mzee Mwanyemba huyu, acha watu walaumu huyo mtu. Unaona? Kwa hiyo hii maana yake nini? Umefanya kazi iliyotukuka na wananchi ndio mashahidi, ndio mashuhuda, sio sisi. Baada ya kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili na heri. Hofu yetu tusije tukajadili mashuka machafu kwenye hoteli. Tutaacha kujadili ujenzi wa maabara, tutaacha kujadili ujenzi wa madarasa ambao ndio jukumu letu, tukaanza kujadili mashuka machafu. Kwa sababu mimi nililala jana pale, nimeona shuka chafu. Nakuja kwa diwani, Mheshimiwa Mwenyekiti, nina hoja. Mashuka ya hoteli yetu machafu. Jamani, sasa tunaacha kujadili mambo ya msingi ya wananchi, hatuwaachie wajadili wao. Sisi tumwambie mwenyekiti wa bodi na CEO baada ya miezi mitatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, na taratibu zipo, hatuanzishi jambo jipya. Kila miezi mitatu anakuja mwenyekiti wa bodi hapa na CEO yake hapa, wanakaa hapa kwenye kikao. Tuliwaambia kwa mwaka huu wa fedha mtuletee bilioni 20. Mmefikia robo imeisha, mmepata shilingi ngapi? Tukiona wafanye vizuri tunaondoa. Baraza ndio mwajiri wa bodi. Baraza ndio mwajiri wa bodi. Mnasema jamani, tulikubaliana haya haya, mmeshindwa kufikia malengo, ondokeni.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.